Wanaongeaongea mara kwa mara. Wao akishaongea mara moja amemaliza, alafu anasubiria tena. Kwa hiyo sio waongeaji sana, ni watu wa gharama sana hawa watu. Hasa kwa wadada wanapenda kila kinachotokea atoke nacho, kitoka kiatu anacho, kitokea sijui nini anacho. Kwa hiyo ni watu wa viwango, watu ambao wanahitaji kila kitu kiwe katika kiwango chake. Nguo anavaa vizuri, watu wa kundi A la damu wanavaa vizuri sana. Makundi mengine acha kabisa. Kwenye maisha ya kijamii ni mtu ambaye unaweza kumwamini na kumtegemea, anajali na kumaanisha wakati wote, huepuka shari, misuguano na magomvi. Ni mtu mwema huyu. Ukiwa naye akiwa ni mme wako, unaweza ukakubaliana na mimi, wewe mwanamke kama ni kundi lingine la damu, alafu mme wako ni kundi A la damu, unaweza ukahisi kana kwamba huwa analinga, hataki kukushirikisha mambo au kukuambia, au hataki kupigana na wewe story. Anaona wewe unaongea sana. Muda wao mwingi wao ni wa kimya, hawapendi makelele na kuongea, usumbufu, shari, magomvi, hawapendelei kabisa. Wao muda wote wanataka utulivu na mahala ambako wanaweza wakatuliza akili zao. Kwa hiyo unaweza ukahisi kana kwamba hakupendi, kumbe anakupenda na anakuthamini sana. Anajali na kumaanisha. Wakati wote huepuka shari na misuguano kama nilivyosema. Mkiwa mahala penye magomvi, mtagombana na utamwona huyo anaondoka zake. Mara nyingine hawapendezwi wala kufurahia sherehe zenye makelele na shangwe za ajabu ajabu. Wanapendelea ukimya na utulivu. Unaweza ukaenda akakupa mchango kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe yako, lakini asihudhurie. Usiseme analinga, la, ni kwamba wao ndivyo walivyo. Hawapendi kelele, hawapendi shangwe, hawapendi sehemu hizo. Wao hupenda utulivu na ukimya sana. Sehemu za kazi unaweza kumwamini na kumtegemea kwa sababu hakwepi majukumu. Wanapenda ufanisi wa kiwango cha juu, kwa hiyo kazi zao mara nyingi ni bora sana. Na hapa Nanga nimemwona mzee, nadhani yuko katika hili kundi. Kuna mzee mmoja nimemwona, mmoja kati ya wazee walioko katika kanisa hili, mmoja wao yuko katika kundi hili. Hauwezi ukamkuta yeye sijui anaongea hamna, yani dakika moja atakujibu huyo, yani utamtafuta utampata. Ni mmoja kati ya wazee fulani hivi ndani ya kanisa lenu Nanga, na nadhani mnapata tabu sana, lakini ni bonge la mtu ambaye mkimtumia lazima mtokezee. Haleluya! Kwa hiyo hakikisha kwamba unamfahamu mwenzako yukoje, msigombane. Unaweza ukaenda ukamwambia bwana tufanye hivi, hana huo muda, au anaweza akakaa akamwambia subirini kidogo. Lakini kuna mzee wenu mmoja mwingine wa kanisa ni kundi lingine na nishamfahamu. Kwa hiyo ukimwangalia mtu tu na tabia zake unamuelewa, haina haja mgombane wala mtofautiane. Bahati mbaya wanajali sana vitu vilivyo vidogo, na hii huwafanya kuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo kazini ni mtu ambaye unaweza ukashindwa kufanya naye kazi kutokana yeye vitu vidogo tayari amesha mind na ameona kana kwamba unampinga. Ni waaminifu sana, na hapa mara nyingi unawakuta hasa maafisa utumishi wa umma wao katika kundi hili kwa sababu hufuata sheria, lakini wanasheria pia wao katika kundi hili. Kwenye mahusiano na mapenzi, nakwambia lazima umfahamu mwenzako, usigombane naye. Kwenye mahusiano na mapenzi, hawa watu ni ngumu kidogo wao kufunguka na kushirikisha katika mambo yao. Yaani mpaka aje akwambie kila kitu inachukua muda, mpaka ajiaminishe, ajihakikishie, huyu nitakapomwambia swala langu, je, atakuwa ni msaada au atakuwa si msaada? Akishakuamini akakuelewa, atakushirikisha. Na ndio maana nilipokuwa kule Isegenke niliwaambia kwamba kuna mdada mmoja nilimchumbiaga wa kundi A, mwaka mzima hajanijibu, nikamwacha. Mwamba mmoja akaja akaibuka akatokezea naye. Sasa nadhani aliniona mimi ni bogus. Kwa hiyo lazima hajiaminishe kwamba nitakapomkubalia huyu mtu tutafika. Kwa hiyo mwaka mzima alikuwa ananipima, aliniona kichwa maji huyu. Sitakuwa msaada kwake, akanipaki mwaka mzima. Mdada mrembo na komaa wapi? Kundi A. Kwa hiyo mnaweza mkaacha wachumba wenu bure.
Na waume zenu mkagombana nao kisa na mkasa, haujamfahamu, akikupima akakuelewa wewe kichwa maji utakinywea. Ndivyo walivyo hawa, hawapendi uongo. Na nyewe wanandoa mlioko hapa mnisikize kwa makini. Kama hata siku moja ilitokea mume wako ukamdanganya, ulipomdanganya akaja akagundua ni uongo, hata kuamini mpaka mtakapoingia kaburini. Lugha nyepesi ni hii: atafanya maendeleo, atakuja akupe taarifa. Yaani wewe utakuwa unapokea taarifa tu, nimefanya hivi mama, sawa, mimi unaniona sina maana, siwezi kukupa ushauri, sijui nini. Alishakuona wewe dishi limeyumba muda mrefu sana. Ila sio mliokuja kwenye mkutano, ni wale ambao hawapo kwenye mkutano huu. Na lakini pia mpenzi mtazamaji wa TV ya Tumaini Jema, sio wewe, ni wale ambao wanisikilizi. Alishakuona dishi limeyumba muda mrefu. Lakini wewe mwanaume ukiona mwanamke hakushirikishi tena mambo, uelewe dishi lilishayumba linashika mchere mchere tu. Kwa hiyo hawapendi uongo kabisa. Wanaweza kuonekana wenye aibu na waoga kwenye mapenzi. Ukitaka kumchumbia mtu au kuchumbiwa na mtu wa kundi A, unahitaji uvumilivu wa kusubiri. Kama mimi nilivyoona kichomaji kaachwa, ngakutana na kimeo kilinipeleka hicho, na mimi nikakiona dishi limeyumba nikakiacha. Wakiamua kupenda hawa watu wa kundi A wamependa. Yaani wakati wote hujali, uthamini, wana huruma. Yaani ukimkuta mtu wa kundi A ni mmeo au ni mkeo, wana huruma, wana upendo wa dhati kabisa. Yaani upendo wao sio wa kinafiki kama makundi fulani. Kwa mfano kuna wakundi B na kundi O, wanafiki hawa wana upendo wa kinafiki nafiki sana. Lakini huyu kundi A akipenda amependa. Na yeye na ni waaminifu kwenye ndoa. Ni mara chache sana, sijui umemkera mpaka wapi. Wao hata ungefanyaje hatoki nje ya ndoa mtu wa kundi A. Sasa kuna kweli zingine za muhimu. Ni watu wabunifu na wenye ujuzi wa usanii, wanalewa kirahisi, hasa kwa wale walevi wa kundi A, akinywa pombe kidogo kalewa chakari. Wengi wao kiafya sasa, wengi wao kundi A wote mnaonisikiliza, kama nimeshasema hizo tabia na umejihisi huko humo, wote chakula chao kikuu na mboga wanaoipendelea sana ni mboga mboga. They are vegetarians. Wanapenda mboga za majani tu. Nyama, sijui samaki, sijui nini, sio kipaumbele kwao. Lakini mboga za majani ukimpikia anakula sana. Sasa hebu tuangalie kiafya, na leo tutaishia hapo. Hawa ni kama nilivyowaambia, wanapenda mboga mboga sana, na matunda yao makuu ni matunda yote yaliyo na asidi, mwisho wa kunukuu, kiafya. Sasa nisikilize, ninakwambia kwamba unakula kile ambacho haustahili kula, na hivyo uko katika hatari ya kupata magonjwa, kwa sababu unachopaswa kula sicho hicho. Kwa matunda ni yaliyo na asidi tu. Kwa lugha nyingine ni hii: mananasi, zabibu kwa wingi, machungwa, hayo ndio matunda yao, na matunda jamii ya hayo, hayo ndio matunda yao. Matunda mengine yote huruhusiwi kugusa. Kwa nini? Kwa sababu hawa hawana uwezo wa kuzalisha kitu kinachoitwa asidi au tindikali. Akila matunda kama vile ndizi, akila mapapai, hupata shida kubwa mno kiafya, kwa sababu hawana uwezo wa kuzalisha asidi, hawawezi kuchakata hayo matunda. Mwishoni nitakwambia jambo ambalo ni baya sana, ambalo ni shida ambao wanaikutana nayo kila siku kama allergy. Anakula hilo tunda, anakutana na hiyo allergy au hilo tatizo, na hajitambui, hajielewi, anasema inawezekana tu huenda anakosea au ni hivyo. Amna, ni unakosea. Tunda unalotakiwa kula hauli, yale ambayo wapaswi kula ndio unayokula. Kwa hiyo hakikisha matunda yako makuu ni yale yenye asidi nyingi kwa wingi, ule, mengine yaache, tuachie wengine na makundi yetu, tutakusaidia kula. Watu wa kundi hili pia huwa wana changamoto ya kuwa na upungufu wa asidi mwilini, na hivyo mara nyingi wengi wao huandamwa na vidonda vya tumbo. Sasa utakubaliana na mimi ni kwamba wale ambao wanatumia matunda kama vile ndizi, wanatumia mapapai, huku wako katika kundi A la damu, wana hatari kubwa sana ya kusumbuliwa na vidonda vya tumbo, kwa sababu wakila ndizi, wakila mapapai hutengeneza gesi kubwa sana tumboni. Ile gesi hukaa kwa muda mrefu na kutengeneza joto kubwa na kula tumbo. Ule ukuta wa tumbo unaliwa, ukiliwa anapata vidonda vya tumbo. Ni watu ambao hushambuliwa sana na saratani za mishipa ya fahamu, utumbo, mifuko ya mayai, mfuko wa kizazi, mlango wa kizazi kwa wanawake, kibofu cha mkojo, lakini pia saratani za figo, saratani za kongosho, saratani za kinywa, tezi za mate na umio, huishiwa damu mara kwa mara. Wana hatari pia ya kupatwa na magonjwa ya moyo, kupata rehamu mbaya mwilini, kwenye moyo wako hatarini pia kupata kiharusi na ugonjwa wa shinikizo la damu. Vyakula vyao wanavyotakiwa kula kwa wingi ni mboga mboga za majani, nyama nyeupe tu, nyama nyeupe tu. Narudia, mboga mboga za majani na nyama nyeupe. Usile nyama nyekundu, hauna uwezo kuchakata. Usile, usiguse. Hawataki kugusa kabisa au kula mara kwa mara nyama nyekundu, ngano, maziwa, maana hivi vinahitaji asidi nyingi katika kuvimeng'enya, na hivyo inaweza ikawasababishia kupata tatizo la kutokuwa na asidi na hivyo kuwaletea matatizo. Wakila wanatakiwa kula kabisa, hawatakiwi kula au kugusa kabisa asidi kwa wingi. Wanatakiwa kula au kula vyakula kwa wingi sana vyenye asidi kama vile machungwa, zabibu, passion, malimao na mananasi, nyanya na jamii zake. Watu wa kundi hili wanapendelea sana wali, ndio chakula chao kikuu kuliko ugali. Hawataki kugusa kabisa ngano, mahindi, na endapo wakigusa vyakula hivi, hasa kwa wakina mama, wanawake, nisikilizeni, wanawake walio katika kundi A la damu, ukila mahindi, ukala chapati, hawa wakina mama hupata tatizo la kuingia hedhi mara mbili kwa mwezi badala ya mara moja. Kwa hiyo mama ambaye ana afya njema, hedhi yake anatakiwa ingie mara moja tu kwa mwezi. Ukipitisha, ukila chapati kwa wingi, ukala mahindi kwa wingi, unga, yani dona hiyo, sijui mahindi ya kuchoma hayo, utapata tatizo. Na wengi ambao mmeshakutana na changamoto hizi, nendeni mkapime, unaweza kukubaliana na mimi. Lakini cha mwisho, kipindi tunasimama, simameni kipindi hicho tunaomba. Kwa wale wanaokula ndizi, wakila ndizi, maembe na mapapai, huwasababishia wanapoamka asubuhi wawe na makamasi kwenye mapua yao. Sasa nisikize kwa makini na kuonya, usije ukathubutu baada ya hapa mkeo au mumeo, hasa nyewe kina mama, ukaenda ukamchunguza mumeo asubuhi na mapema, ukasema hebu nione kama pua lako lina makamasi kwa wingi, utapigwa kofi. Utajua mwenyewe. Mama mweupe njoo tuombe hapa mama. We mama mweupe kimbia uje tuombe hapa. Mungu awabariki sana. Tukutane tena kesho tunapoendelea na somo hili.
Tufumbe macho tuombe. Mungu mwema unayeketi juu mbinguni, tunatoa shukrani kwa ajili ya wema wako unaozidi kututendea. Angalia, tumemaliza kujifunza somo la afya. Yote ambayo tunayojifunza, Yesu ukatusaidie na tuyatendee kazi kwa jina la Yesu, amina.